Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir rahmanir rahim. Tukiendelea na kitabu cha Fiqh Sunna, bado tuko katika masala ya janaza. Leo tunaondokea nabshul qabr, kulifukua kaburi. Na nabshu, kufukua kaburi, haikusudiwi kuchimba kaburi. Kuna kuchimba kaburi na kufukua kaburi. Hapa inakusudiwa nabshu ni kufukua kaburi. Kufukua kaburi maanake ni kwamba mtu ashazikwa ukenda ukafukua, ndio inaitwa nabshu. Ndio kesi ambayo itazungumzwa hapa. Sio kwenda kuchimbua kaburi kwa ajili ya kwenda kuzika mtu. Nafahamika sio eh? Kuna kuchimbua kaburi kwamba mtu kafa akachimbueni kaburi, sio ambayo inazungumzwa hapa. Lakini nabshu manake ni kwamba mtu ashakufa ashazikwa, halafu akenda akafukuliwa. Vipi ili suala? Ittafaka alulama, wameafikiana maulama wote, ala anna almawdhu'u alladhi, ya kwamba ile sehemu ambayo yudfanu almuslim, aliyozikwa Muislamu, ile sehemu anayozikwa Muislamu, wakfun alaihi, ile ni wakfu wake ule maiti. Maulama wamekubaliana, ittafaka alulamau, maulama wamekubaliana ala anna, ya kwamba almawdhu alladhi, ile sehemu ambayo yudfanu almuslimu fihi, anayozikwa Muislamu katika sehemu ile, wakfun alaihi, ule ni wakfu wa yule aliyezikwa, ma kwa muda ambao bakia shay'un minhu, ambapo kutakuwa kumebakia kitu katika yeye, min lahmin au adhmi, iwe ni nyama iwe ni mfupa, madhal bado nyama yake ipo pale, mifupa yake bado ipo, ile sehemu ni wakfu wake. Tunafahamu tukisema wakfu eh? Manake wakfu ni kitu ambacho mtu kahalalishiwa kwa ajili ya fulani. Ni sawa sawa na vile wewe ulikuwa na mali yako ukasema, jamani, mfano nyumba hii naeka wakfu kwa mwekea wakfu mtu fulani au kwa ajili ya jambo fulani. Kwa ina maana watakuwa na mamlaka wale tu kutumia, sawa eh? Nyumba hii mimi naitoa wakfu kwa ajili ya walimu wa madrasa, tuko pamoja eh? Kwa itakuwa ni wakfu wa wale walimu wa madrasa, si wengineo. Kwa na pahala palipowekwa kwa ajili ya kuzika mtu akenda kuzikwa Muislamu, ile sehemu aliyozikwa ni wakfu wake yeye, lakini wakfu ule ni wa muda. Muda wake ni mpaka pale ambapo madhali nyama yake mifupa yake iko pale, basi ile ni sehemu ya wakfu wake. Ikishakuwa tena siku zishakwenda sana, hakuna mfupa hapo tena, wakfu wake ushaisha, itakuwa ni wakfu wa mwingine atakayekuja juu yake. Tuko pamoja eh? Na ndio maana nyie mnaojengea kule mkakatazwa, maana tuna wakfu huo mpaka lini? Mtu hawezi kuja fukua tena kwa sababu umejenga pale. Kwa ni wakfu wake. Ma bakiya shay'un minhu, muda wote ambao kutakuwa kumebakia kitu katika yeye, min lahmin au adhmi, iwe ni katika nyama au mfupa. Fa in baqiya shay'un minhu, basi ikiwa kuna kitu bado kimebakia katika mwili wake, falhurmatu baqiyatun li jami'ihi, basi uharamu bado wa kwenda kuchimbua pale utakuwa umebakia pale upo, lijamiihi, tena kwa kuchimbua chochote kutoa katika mwili wake, na kuwa ni haramu, maana ni wakfu wake, huwezi kwenda kutoa pale ukachimbua. Fa in baqiya shay'un, kama kutakuwa kuna kitu bado kimebakia, minhu, katika huyo mwili wake, basi falhurmatu baqiyatun lijamiihi, kwa hiyo uharamu utabakia kuwa upo kwa kuchimbua ya kaburi zima, hata kama kumebakia kidole kipo, basi kaburi lote lile zima pale pahala pote itakuwa ni haramu kuchimbua. Fa in balia, akishaoza, wasara turaban, akawa sasa kishakuwa ni mchanga tu, ukichimbua pale huoni kitu, hakuna mfupa, hakuna nyama, hapo wakfu umekwisha. Jaza dafnu fi mawdhi'ihi, itajuzu kuzika tena sehemu ile, yani kuchimbua pale kwenda ukamzika mwingine, kwa sababu yeye wakfu wake ushafanyaje? Ushaisha. Wajaza alintifau, na itajuzu kunufaika biardhihi, kwenye ile ardhi, si kwa ajili ya kuzika tu mwingine. Kwa sababu ule wakfu ni wake kwa muda ambaye yeye bado yupo kabakia, aidha kuna vinyama nyama, kuna vifupa fupa, bado uharamu utakuwa, sababu ni wakfu wake na mwenyewe mwenye wakfu bado yupo. Lakini ikishakuwa peshaoza kila kitu, ishakuwa mchanga mtupu, sasa hapa inajuzu pale pahala, kwa sababu wakfu kushaondoka, kwenda kufukua ukamzika mwingine, na si kufukua kumzika mwingine tu. Kwa ufupi, inajuzu pale watu kunufaika napo kwa matumizi mengine, si lazima kuzika mtu tu, itafaa kunufaika pahala pale kwa mambo mengine katika ile ardhi yake, intifai bi ardhihi. Kwa mfano fil gharsi, katika kupanda kulima, watu wanaweza wakalima pale. Sasa si hakuna tena hata mifupa huko chini, watu watafaa kunufaika hata katika gharsi, kulima pale, madhali hakuna tena, ule wakfu ushaisha. Wazar'i, tupo kuweka na nini mimea pale, wakapanda kama wataweka mchicha, wataweka matembere, tupo watapanda mihogo na hivi na hivi, itajuzu kunufaika. Walbina, hata kujenga watu watafaa kujenga. Wasairi ujuhi lintifai, na mambo mengine ya manufaa bihi, ya kunufaika na eneo hilo, basi itakuwa ni nini? Inajuzu. Tuelewane jamani? Hata pale alipojenga Mtume msikiti wake sallallahu alaihi wasallam palikuwa na makaburi pale asili yake, lakini kwa sababu ni ya muda mrefu tupo kwa hiyo pakawa sasa panafaa, hakuna tena kaburi, manake hakuna tena mfupa, hakuna nyama itakayopatikana tena pale. Hapo sasa itajuzu, kwa sababu wakfu ushaondoka kwa wale marehemu, au kama ni lile kaburi wakfu ule pale ushaondoka. Kwa hiyo inafaa sasa nafshu pale ambapo alifukiwa mtu akazikwa, itafaa kuchimbua na ukamzika mwingine, kwa sababu hakuna tena kitu. Walau hafara alqabru, kama itatokea mtu akachimbua kaburi kwa dhana hiyo kwamba hapa bwana njoo uchimbue hapa, hapa hapana tena kaburi hapa, watu wamejiridhisha kwamba hapa hakuna, hebu njoo tuchimbue hapa, tuko pamoja. Walipochimbua fawajada fi idhamul mayiti, wakakuta kumbe mwenyewe hajaondoka bado, wakfu wake ukalipo, wakakuta mifupa ya maiti pale. Vipi? Baqiyatun, ambayo bado imebakia ipo. Sheria inakutaka we, la yutimu alhafiru hufrahu, asikamilishe mchimbuaji kuchimbua shimo lake, kwa sababu sasa we ukiendelea unakwenda kuvamia wakfu wa mwingine ambaye mwenyewe bado ile nini unasema haki ya wakfu wake bado anao. Kwenda ukakuta tu baba we fukia, katafute pengine. Tuelewana? Usikamilishe yule hafir hufrahu. Walau faragha min alhafri, je, mtu kachimbua mpaka kamaliza kuchimbua, halafu wa dhahara shay'un min al'azmi, kesha maliza kukadhihiri kitu katika mfupa, kuna mfupa tushamaliza, maana kachimbua kafika katikati kakuta vile, atakuwa asiendelee kuchimbua, kamaliza kakuta pakahadhiri mifupa. Basi hapa sasa kwa kuwa ushamaliza, jaala fi jambi alqabri, ile mifupa itabidi uiweke pale pale, lakini pembeni tu lile kaburi kwa sababu ndio wakfu wake. Usiende itoa pale ukaipeleka kule.
Pale pale tukochimbua kaburi pembeni tu iweke, sio juu jamani, maana uifukie. Wajaza dafnu ghairahu, na itajuzu kumzika mwingine pamoja naye, maana yeye mifupa yake ndio iko pale, kwa hiyo na mwingine wamleta pale, itajuzu. Wa man dufina min ghairi an yusalla, na aliyezikwa kabla hajasaliwa. Mfano kuna mtu itokezee, kwa mfano ndio mambo ya kifikihi, mambo ya fikihi jamani, paweza kadiriwa kitu wewe ukaona hichi kitu mbona cha ajabu. Wewe unaweza kuona mtu atazikwa hajasaliwa kweli? Hii yaweza tokea, ndio wanakadiria kabisa kama ikitokea hukumu yake wapewe. Ndio fikihi ilivyo. Unaweza ukakuta maswali kaambua binadamu ni tohara najisi, ukakwambia hapo binadamu tohara. Je, ikitokezea binadamu kazambwa, utaona binadamu azambwa, ndio wapewa kabisa hukumu tayari. Kwa hiyo na hapa anasema wa man dufina min ghairi an yusalla, atakayezikwa pasi na kuswaliwa ale juu yake, ukhrija min alqabri. Hapa sasa ile nafsi itafaa, Tabidi likafukuliwe kaburi atolewe. Lakini hii kauli sio ala alitlaki, wengine wanakataa hilo. Wengine wasema hatofukuliwa, ataswaliwa tu pale pale kaburini, kwa sababu swala ya kaburi tushapita, swala ya maiti yafaa kuswali kaburini, tushapita huko nyuma. Wengine wakasema hajaswali, watu watapanga safu tu pale pale kwenye kaburi lake, basi wataswalia lile kaburi, watakite kama ndio jeneza tayari. Wengine wasema atolewe, afukuliwe, ukhrija min alqabri, lakini atatolewa in kana lam yuhal alaihi turab, ikiwa hajamiminiwa ule udongo wote, hajafukiwa, yani hajafukiwa kamili, atatolewa. Thumma uida dafnu, kisha atarejeshwa kuzikwa kwake. Wa in kana uhila alayhi turab, je, kama tayari watu weshafukia, weshamaliza kufukia, wakajua jamaa hajaswaliwa huyo, hapa hurima nafshu qabri, itaharamika kuchimbua kaburi lake, kufukua. Wa ikhrajuhu, na kumtoa itakuwa haramu minhu, lakini idda al-ahnafi wa Shafi'ia, huwa uharamu kwa upande wa Kihanafi na kwa upande wa Kishafi'ia. Wa riwayatun an Ahmad, jamani huyu jamaa mjanja kidogo huyu, mimi huwa anasema siku nyingi. Na kuna riwaya moja Imamu Ahmad. Imamu Ahmad mara nyingi kwenye masala ya sheria hana kauli moja. Kwa hiyo wewe utakayekuta kauli ya Imamu Ahmad kwenye sheria ukaenda ukagombana na mtu, Ahmad yasema hivi, pengine ana na nyingine kinyume chake. Na riwaya moja ya Imamu Ahmad, kwa maana atakuwa na nyingine huyo. Wanasema hivi kwamba ni haramu kufanyaje? Kufukuliwa. Sasa itakuwaje? Asema wasuli alaihi, atasaliwa pale pale, wa huwa fil qabri, akiwa kaburini, hatofukuliwa. Wa fi riwayatin, riwaya nyingine an Ahmadi, naona ya pili hiyo. Moja anasema ataswaliwa pale pale. Riwaya nyingine Imam Ahmadi anasema annahu yunbashu, sema atafukuliwa bwana. Kwa hiyo kauli moja hafukuliwi, ataswaliwa pale pale. Moja asema afukuliwa. Huyo ndio Imam Ahmad radhiyallahu arhamahullah. Asema yumbashu, atafukuliwa, wa yusalla alaihi, alafu waje aswaliwe, alafu atarejeshwa. Wajawaza al-a'immatu thalatha, wamejuzisha maimamu watatu nabshul qabri, kufukua kaburi, ligharadhin sahihi, kama kuna lengo jingine la sahihi. Ukiacha haya Aisha, tushaona kwamba kumbe kama maiti kazikwa hajasaliwa, basi ikiwa hajafukiwa vizuri watu watafukua wamtoe wamswalie. Weshamaliza kufukia wataswalia pale pale, wataekti kama lile kaburi ndio jeneza lenyewe. Lakini wengine sema afukuliwe aswaliwe upya, aswaliwe sijui afukuliwe. Kwa hiyo hizi ni kauli ambazo zimezungumzwa. Kwa upande wa maimamu watatu, wao wanasema hivi, wanasema jawaza al-a'immatu thalatha, wamejuzisha maimamu watatu nabshul qabri, kufukua kaburi, ligharadhin sahihi, kama kutakuwa na kusudio au lengo ambalo la kubalika sahihi katika sheria. Mfano wakasema mithlu ikhraji mali, mfano kutoa mali turika fil qabri, ambayo imeachwa kaburini. Pengine shekhe kaenda kuzika, katika wazikaji tupo, alikuwa na msimbazi wake, au misimbazi yake, mfano kainama mule yakadondokea mule, alafu akashtukia mtu eshafukia, bana nilikuwa na 100,000 humu, itakuwa ikaonekana kwamba iko wapi, basi laweza chimbuliwa kaburi, mtu akaenda akachukua mali yake. Tena ukisamee shauri yako, ni katika gharadhi sahihi hiyo. Au wataujihu min man dufina ila ghairi alqiblati ilaiha. Jingine unaweza kuchimbua kaburi wa taujihi kwa ajili ya kumuelekeza tu maiti, man yule ambaye dufina ila ghairi alqiblati ilaiha, ambaye kazikwa hakuelekezwa kibla. Yani watu wamezika wamemaliza, halafu ikasema yule bwana alipozikwa kaelekezwa kuku, unajua alikuelekezwa sio kibla. Basi watu wanaweza kufukua kaburi wakenda wakamuweka sawa. Tupo jamani? Au wataghsilu man dufina bighairi ghusli, au kukoshwa, anaweza akafukuliwa maiti kwa ajili ya kwenda kukoshwa yule aliyezikwa hajakoshwa. Makana bwana kazikwa hajakoshwa katika gharan sahihi, basi watu waweza kwenda kufukua wakamtoa wakaenda wakamkosha. Au watahsinu alkafni, au akafukuliwa kwa ajili ya kutengeneza vizuri tu sanda yake. Inafahamika kwamba bwana yule sanda yake hakuvalishwa vile itakiwavyo, basi pia watu wanaweza wakaenda wakafukua kwa ajili ya kumvalisha sanda vizuri. Ila isipokuwa hayatofaa hayo yote kwenda kumfukua maiti, an yukhsha alaihi, ikiwa panaogopewa kwa maiti huyo, an yatafassaha, ya kuvurugika, kwamba pengine keshazikwa siku mbili tatu, unajua sasa hivi hafukuliki tena, ukimfukua sasa, ukimnyanyua wanyanyua na kiungo kimoja kimoja, hapo sasa turika, itabidi ataachwa hivyo hivyo. Sawa, fayutrak, ataachwa ikiwa inaogopewa yatafasakh, kwamba atavurugika, keshavurugika na akifukuliwa atavurugika. Hatuwezi kwenda kumkosha tena huyu, hakosheki tena, hajakoshwa swala kitu, kimfukua kwenda kumkosha hakosheki tena huyu, hapo fayutrak, ataachwa hivyo hivyo. Lakini wakhalafa al-ahnaf, wakenda tofauti watu wa Kihanafi fi nabshi, kuhusiana ile swala la kuchimbua kaburi, min ajli hadhi al-umuri, kwa sababu ya mambo haya, kwamba sijui mtu kasahau pesa yake, sijui hajakoshwa, sijui afukuliwe. Wao wakenda tofauti na kiasi ambacho waatabaruhu muthlatun, na wao wakalizingatia hilo ni udhalilishaji wa kudhalilisha maiti, kwamba maiti keshafukiwa tena eti ukamfukue. Wao wanahesabu ni muthla, eti unsahau pesa yako, sijui eti sijui hajavalishwa sanda uzuri, sijui ndio keshafukiwa huyo. Wao wanachochukulia kwamba kwani sanda, lengo la sanda ni nini? Hawa jamaa wanakwenda kwenye kiasi sana. Lengo la sanda ni nini? Illatul hukmi likafni mayit sitru, si ndio? Sasa ndio kashasitiriwa, yuko ndani na kusitwa kwenye udongo, tena kuna haja gani kwenda kumfukua ukamkashifu tena vingine? Kwa ndio maana Hanafia wao wakasema haya yote waliojuzisha wengine watu maulama watatu kina nani Imam Shafi, nani sijui Maliki, mpaka thalatha ni hao. Abu Hanifa kaenda tofauti, anasema akishafukiwa maiti hakuna kufukuliwa, na kwenda kumfukua wakati keshazikwa ni muthla, ni kumdhalilisha. Walmuthlatu, na kudhalilisha maiti, manhiyu anhu, ni anha, limekatazwa hilo jambo. Qala Ibn Qudama, amesema Ibn Qudama wa Kihambali huyo anasema innama huwa muthlatun, hakika kumfukua maiti keshazikwa ni udhalilishaji, lakini fi haki man tughayyira, yeye anasema kwamba itakuwa ni udhalilishaji lakini kwa haki ya yule ambaye keshabadilika. Maana keshazikwa, unajua keshaanza kuozaoza, huyo ndio itakuwa muthla. Wala yumbashu, na hatofukuliwa. Wa huwa la yumbashu, huyo hatofukuliwa. Qala, kasema wa indufina bighairi kafni, ikiwa kazikwa maiti pasi na kuvilishwa sanda, fafihi wajhani, kuna misimamo miwili. Ahaduhuma, msimamo mmoja, yutraku, sema bwana kavalishwa hajavalishwa sanda, ataachwa hivyo hivyo, hafukuliwi.
Kwa nini? Wakasema li anna alqasda bilkafni, kwa sababu lengo la kuvalishwa sanda lengo lake ni situruhu, ni kumsitiri maiti. Wakati hasala, na kama hilo lengo tayari lishapatikana, situruhu biturabi, kesha sitiriwa kwa ule nini mchanga, ndo keshafunikwa, keshafukiwa, kashastirika huyo. Wathani, lakini msimamo wa pili wanasema yumbashu, atatakiwa kufukuliwa, wa yukafanu, avalishwe sanda. Kwa nini? Lianna takfina wajibun, wanasema wao kwa sababu kumvalisha sanda ni wajibu. Kwa hiyo pale ina maana kumeachwa nini? Wajibu. Wajibu ukiachwa atakiwa lazima ufanyeje? Utekelezwe. Hiyo ndio misimamo. Wanaosema hakufukuliwi tena, hoja yao nini? Wanakuja illa ya sanda nini? Ni kusitiriwa, na ushapatikana sitara kwa sababu keshafukiwa. Wengine wanasema kule kuvalisha sanda ni jambo la nini? Ni wajibu, na limeachwa wajibu, itabidi afukuliwe lifanywe. Kuna hiyo misimamo. Kwa hiyo fa ashbaha alghusl, wakasema inafanana na kukosha, kukoga. Inafanana nini? Kukosha, kwamba maiti alitakiwa akoshwe, ndo wajibu wake, hakukoshwa, na maana pameachwa nani? Wajibu. Qala Ahmad, akasema Imam Ahmadi, idha nasiya alhuffaru, wakisahau wafukuaji kaburi, masahatahu, wamesahau zana zao, pengine msaha, wamesahau pauro, wengine waita chepe, fil qabri, wamelisahau mule kaburini. Imamu anasema jaza an yanbasha anha, inajuzu kwenda kufukua, mtu akaenda akachukua pauro lake au jembe lake kama kasahau jembe mle. Wakala fi shay'in, na akasema kuhusiana na kitu ambacho yaskutu fil qabri, kimedondoka kaburini. Pengine mtu alikuwa na kitu kimedondoka, ana dhahabu yake imedondoka, mithlu alfasi, mfano mtu shoka lake, wadarahim, au pesa dirham. Wakasema mtu kadondosha, yumbashu, tafukuliwa bwana, tuachukue dirham zake akatumia mapembe. Qala, akasema idha kana lahu qima, lakini itategemea ikiwa hicho kitu ambacho kimedondoka kwenye kaburi qima, kina thamani. Maana si kweli kwamba sawa ndondosha, nimedondosha pesa yangu bei gani bwana? 500. Basi 500 kuenda kuchimbua, unaenda kuchimbua kaburi zima kwa 500 kweli? Ikiwa lahu qima, hicho kilichodondoka kina qima, kina thamani, yani anakusudia yumbashu, ikiwa kina thamani basi itafukuliwa. Kila inasemekana fa in a'tahu awliya'ul mayit, je ikitokezea fa in a'tahu awliya'ul mayit, wakitaka kumlipa je wale wali wa maiti, kwamba bwana mimi nimedondosha pesa yangu mtaka nchimbue mimi nichukue pesa. Wale mawale wasema bwana shilingi ngapi? Ala 20, shilingi 20,000. Wakakubali kumlipa, bwana usichimbue maiti wetu, twakupa hii hapa. Vipi? Lazima achimbuliwe au vipi? Wakikubali, kala wasema in a'tuhu haqqahu, wakimlipa haki yake, ai shay'un yuridu, kile kitu anachokitaka. Vipi? Wakad warada fi dhalika, limepokelewa kuhusiana na hilo ma hadithi ambayo rawahu Bukhari, imepokelewa na Bukhari, an Jabir, kutoka Jabir kala akasema ata nabiyu sallallahu alayhi wasallam Abdullah bin Ubay, ata nabiya, aliendewa Mtume sallama rehma na amani juu yake na Abdullah bin Ubay huyo, baadama dakhala fi hufratihi, baada ya udkhila fi hufratihi, baada ya kuingizwa kwenye kaburi lake au kwenye shimo lake. Fa amara bihi fa ukhruja, Mtume akatoa amri akatolewa. Fawadaahu ala rukubataihi, akamuweka kwenye magoti yake. Wanafatha alaihi min riqihi, Mtume akampulizia kidogo matemate yake. Wa albasahu kamisa, na akamvalisha kanzu. Yani Abdullahi bin Ubay tunamjua huyu bwana ni katika yule viongozi wa wanafiki, eh? Lakini huyu bwana alipofariki ana mwanawe akiitwa Abdallah hivyo hivyo, yeye alikuwa ni muumini mzuri sana. Sasa Kilichotokea ni kwamba alipofariki baba yake alijua kwamba baba yake atakuwa na shida kubwa. Kwa hiyo akenda akasikitika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Rasulullah, baba yangu najua alichokifanya kikubwa sana, atakuwa yuko shidani, naomba nguo yako nikamkafinie baba yangu, kwa kuhisi kwamba atapata nini? Takhfifu. Kwa sababu jamani, imethibiti kwamba athari ya Mtume sallam ina nini nisemeje jamani, katika athari ya Mtume sallam ina athari nayo vile vile, yani kitu kinachotokana na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kina athari nyingi sana. Sasa yeye akaona kwamba akizikwa huyu akavalishwa nguo ya Mtume ambayo ishapata jasho la Mtume sallam, kwamba atapata nini? Usalama. Kwa hiyo akaenda akamwomba Mtume sallam, na Mtume sallam kwa kumliwaza sahaba wake ambaye si mnafiki, ikabidi akampa, na akaenda wakachimbuliwa yule bwana akafukuliwa, akamtoa Mtume akamweka mapajani, tupo alafu akamvalisha nini? Nguo yake. Hii kuonyesha ushahidi kwamba kumbe ikiwa kuna sababu za kufukua inaweza kufanyeje? Anaweza kufukuliwa. Sasa itamsaidia haimsaidii? Kwa mambo hayo yule haiwezi kumsaidia. Mtume alimpa tu yule sahaba wake kumliwaza tu basi. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo alifukuliwa kwa ufupi, na ndio maana baadaye Mtume sallama akagombwa na Allah, akaambiwa la tusalli ala ahadi minhum mata abada wala takum ala qabrihi, usije ukamswalia mwingine yoyote atakayekufa katika hawa, na usisimame takaburini kwake usende. Tuko pamoja eh? Lakini yeye alifanya kumliwaza sahaba wake. Kwa ufupi, imeletwa hadithi hii kuonyesha ushahidi kwamba maiti aweza kufanyeje? Kufukuliwa, kwa sababu ya sanda, ndio kaenda kumvalisha sanda. Naam, ata nabiyya sallallahu alaihi wasallam Abdullah bin Ubay, aliendewa mtume na Abdullah bin Ubay baadama udkhila fi hufratihi, baada ya kuwa keshaingizwa kaburini mwake. Basi fa amara bihi, mtume akatoa amri, fa ukhrija, akatolewa. Fa wada'ahu ala rukbatayhi, akampakata kwenye magoti yake hapa, wa nafatha alaihi, akampulizia pulizia vile vimate vya mtume, min riqihi, katika mate yake, wa albasahu qamisa, akamvalisha kanzu yake. Waruya anhu aidan, imepokelewa kutoka kwake Jabiri vile vile, qala, amesema dufina maa abi, alizikwa pamoja na baba yangu, rajulun, alizikwa na kijana mmoja, falam tutibi nafsi, mimi mwenyewe nafsi yangu haikufurahi kuzikwa baba yangu na yule kijana, wamezikwa pamoja. Hata akharajtuhu, mpaka nikaenda nikamtoa. Faja'altuhu fi kabri, nikamzika baba yangu kwenye kaburi pekee, ala hidda, ambalo ajitegemea. Kwa hiyo pana ushahidi kwamba inafaa kwenda kufanyaje? Kufukua kaburi. Naye kaenda kufukua kwa kumtoa baba yake, kwa sababu kazi kwa na mtu hakurizika naye. Wakad bawwaba al-Bukhari, na ameweka mlango Imam Bukhari lihadhaini alhadithaini, kwa kupitia hadithi mbili hizi. Fakala, akasema hivi, babu, mlango huu, hali yukhraju almayitu, je, anaweza kutolewa maiti minal qabri, kutoka kwenye kaburi, wallahadi, na kwenye mwanandani, liillatin, kwa sababu ambayo itakuwa ipo. Akaeka huo mlango, alafu ndo akaleta hizo hadithi kuonyesha kwamba inafaa. Warawa Abu Daudi an Abdullah bin Amru, akapokea Abu Daudi kutokana na Abdullah bin Amru kala, akasema sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama, nimemsikia Mtume rehma na amani juu yake, yakulu, akisema hina kharajna ila Taifi, pale tulipotoka kwenda Taifi, famararna biqabrin, tukapita kwenye kaburi fulani. Faqala Rasulullah sallam, Mtume akasema hadha qabri abi Righali, sema hili kaburi la baba Righali hili. Wakana bihadha alharam, na huyu Abu Righali alikuwa katika haram hii.
Kule Taif, katika sehemu za haram Maka inaonekana ni katika haram, sawa. Sasa huyo Abi Righali alikuwa ni kafiri fulani. Sasa ni katika watu ambao walihamahama, akenda akaishi katika ile haram ya pale Taif. Kwa hiyo akafia kule, akazikwa pale katika sehemu ya haram. Mtume alipopita akasema hili kaburi la Abu Righali wa kana bihadha alharam, na alikuwa kwenye hii haram hii, yudfau anhu, alikaa hapa kwa ajili ya kujitetea huyu, akahamia hapa kwenye haram, manake anakuwa hupigwi. Falamma kharaja, alipotoka sasa, asabathu nakama, akapigwa na maisha magumu, nakama alati, ile ambayo asabat qaumuhu, iliyowapata watu wake, bihadha almakani, na ikamkuta kwenye sehemu hiyo nakama. Kwa hiyo akafia pale. Kwa ufupi, alipofia fadufina fihi, akazikwa hapo hapo pahala hapo. Wa ayatu dhalika, na akasema dalili ya hayo, annahu, ni kwamba dufina maahu ghusnu, huyu alizikwa na tawi min dhahabi, ghusnu min dhahabi, tawi la dhahabu, sio tawi la mti Yani kazikwa na dhahabu. Kwa ufupi, dalili ni hiyo kwamba huyu jamaa kazikwa hapa na dalili kazikwa na kitu kama dhahabu hivi. Akasema in antum nabashtum anhu, iwapo nyinyi mutafukua huyu, asabtumuhu maahu, mutaikuta hiyo dhahabu pamoja naye. We she tawi zima la dhahabu kazikwa nalo. Nasema fabtadaruhu, masahaba kila mmoja akakimbilia kuchukua pauro kuchimbua. Yote kuonyesha kwamba anafaa kufanyaje ikitokea mtu kuchimbua. Fabtadarahu nas, watu wakakimbilia kuchimbua. Fastakhraju alghusna, wakatoa ile ghusni ya dhahabu, wakatoa, kajua kumbe ndiye kweli jamaa. Qala al-Khattabi, amesema Imam Khattabi, fihi dalilun, katika hadithi hizi zinaonyesha dalili ala jawazi nabshi kuburi almushrikina, kwamba pia yafaa kufukua makaburi ya makafiri. Makaburi ya makafiri yafaa kufukua, idha kana fihi arbun, pale itakapokuwa ndani yake kuna arbun, kuna mali, au naf'un lilmuslimina, au kutakuwa kuna manufaa kwa Waislamu. Wa annahu, na kwamba laisat hurmatuhum fi dhalika, haukuwa uharamu wao katika kufukuliwa, ka hurmatil muslimina, kama uharamu wa nani? Waislamu. Waislamu wao ni watu watukufu, akishazikwa hatakiwi kufukuliwa, kuna uharamu unamvunjia heshima. Kafiri hana hiyo heshima, unaweza ukafukua ukatoa bwana, sawa. Naklul mayiti, kusafirisha maiti. Sasa na mimi nikazikwe kwetu. Wapi kwenu we? Bara au Pemba? Naklul mayiti, kusafirisha maiti vipi? Anasema yuhramu, ni haramu inda Shafiia, kwa upande wa Kishafi ni haramu. Naklul mayiti ni haramu kusafirisha maiti min baladin ila baladi, kuitoa mji huu kapeleka mji mwingine, illa isipokuwa an yakuna biqarbi Makkata, labda iwe mtu kafa karibu na Maka, naweza ukasafirisha, kwa sababu pale Maka ndio Maka jamani, Mtu karibu na Maka kwenda kuzikwa ile eneo ya haram ni sehemu tukufu sana ile. Mtu kafa hapo, unaweza ukahamisha mji huu ukapeleka sehemu nyingine, kwa sababu yuko karibu na Maka, Kwenda kuzikwa Maka, anaweza akahamishwa akapelekwa Au Madina, au alikuwa mji wake karibu na Madina, aweza akasafiri bwana akazikwe Madina, kwa sababu hii miji shekhe ina mambo yake na utukufu wake. Au Baitul Maqdis, au kafa karibu na Baitul Maqdis, aweza safirishwa akapelekewa kule Baitul Maqdis. Fa innahu, hakika katika hali hiyo, yajuzu naklu, itafaa kusafirisha ila ihda hadhihi albiladi, kwa mmoja katika miji hii. Kwa nini? Lisharafiha wa fadliha, kutokana na sharafu ya miji hiyo na utukufu wake na fadhila yake miji hiyo. Walau aswa binaklihi, ikitokea maiti kausia asafirishwe ila ghairi hadhihi alamakini, kwa sehemu zisizokuwa hizi alfadhila tukufu hizi. Sema mimi bwana nisafirishwe mpelekwe kwetu Pemba, sio mpelekwe Maka na Madina.
Akiusia maiti binaklihi, kwamba asafirishwe ila ghairi hadhihi alamakin, kinyume na sehemu hizi alfadhila zilizokuwa bora, la tunfadhu wasiyatuhu, haifai kutekelezwa usia wake. Tutakuzika hapo hapo kweli kweli, tukupeleke kwenu. Usia hautekelezwi. Jamani, si kila usia watekelezwa. Maana kuna wengine hujigamba bwana aliusia, aliusia. Sasa kuhusia nini? Sio kila usia unafanyaje? Watekelezwa. Usia ukipinga sheria hautekelezeki. Tunafanya tu basi. Mtu aweza usia, mimi nikifa mwanangu fulani asije akarisi. Yawezekana kweli? Hawezi kutekelezwa huo. Madhali mwanao huyo hajafanya jambo la kumnyima nini? Urithi, ambao kuwa jambo la kwamba ili mtoto asimrithi baba yake awe ana mambo mawili, aidha kwamba yeye ni kafiri kweli, hapo hatomrithi baba yake au mama yake, tupo eh? Au kashiriki katika kifo, katika kile kifo cha baba yake, yeye alishiriki katika kifo kile. Nikisema kushiriki nifahamike katika kumuua na kusudia, sio kushiriki kwenye msiba. Hapo atakuwa kweli harithi, lakini hajafanya haya, lakini kausia bwana mama kwamba wewe humo bwana, mie nimo, hamna wala hamnitoi, wala hautatekelezwa usia. Si kila usia watekelezwa. Kwa hiyo maiti kausia, mimi nkazikwe kwetu, tupo eh? Watoto sikia kausia huyu bwana, hatekelezewi usia kisheria, hautekelezwi. Kidunia utaambiwa wale vipi wale kausia hapo, lakini wale si kila usia watekelezwa. Usia huo hautekelezeki kwa sababu ni usia unapingana na nini? Sheria, hautekelezeki. Kwa nini hautekelezwi? Lima fi dhalika, kutokana na yaliyomo katika kutekeleza hilo, itakuwa kuna min taakhiri dafnihi, kutachelewesha kuzikwa kwake, ambao sheria imeamrisha kufanyeje? Maiti akishakufa fanyeje? Azikwe haraka, hasa mpaka asafirishwe apelekwe wapi? Hii itachelewesha, kwa inapinga sheria. Taakhiri dafnihi, lakini pia wataarudhuhu litaghayyuri, pia hilo jambo kwa sasa hili halipatikani, itapelekea kwake kupata kuharibika, kwamba pengine mpaka apelekwe huko kwao huko, tupo atafika huko keshaanza kung'ang'ana ng'ang'ana, keshaanza kuvunda vunda na kuharibika. Ni mambo ambayo hayatakikani, itakuwa kama kumdhalilisha maiti. Lakini leo hii la pili alipata si watu kutia dawa bwana, akaa hata siku 4 hata wiki nzima hata mwezi, shapigwa barafu. Lakini sasa ni hiyo kumdhalilisha pia, wewe ukampige barafu kama kamongo bwana, samaki wa kamongo au sio, ili asiharibike. Kwa hiyo hayo hayatakiwi kutekelezwa. Wayahrumu kadhalika, na ni haramu vile vile nakluhu, hata kumhamisha minal qabri, kumtoa pale kaburini, keshazikwa ukamtoa pale, sema mfukue mzike kwa huko, tupo illa li gharadhin sahih, isipokuwa kuwe na jambo la sahihi linalokubalika kisheria. Ndio kama mengine tumepita kwamba wewe unaona baba yako kazikwa na mtu ambaye hukubaliani naye, unaweza ukamfukua. Hiyo ni katika gharadhi sahihi kabisa, kwa sababu tulipita, kama kumbuka huko nyuma tulipita kesi moja ya mwanamke aliyebeba mimba ya Muislamu. Nakumbuka tulimalizia, nakumbuka kasema yule, wengine wakasema atazikwa kaburi la peke yake, hatozikwa kwa makafiri wala kwa Waislamu. Lengo nini? Wakasema kwa sababu akizikwa na Waislamu, tupo wale Waislamu watapata maudhi kwa ile adhabu yatakayokuwa anaadhibiwa yeye, maana yeye ni kafiri, tupo Na akenda akizikwa kule kwa makafiri, huyu mtoto Muislamu naye atapata shida kwa zile marungu wanaochezea wale. Ndio maana tukasema kwamba huyu anafanya operation ya sabora, akazikwe kwake na mtoto azikwe wapi? Kwake. Kwa hiyo kumbe Mtu akiwa pamoja na makafiri kuna shida yapatikana Muislamu. Sasa na hii ilikuwa vipi? Sasa moja nisitute tena. Anasema naam, anasema kumuhamisha kutoka kaburi kwenda kaburi. Ndio nikasema kwa gharadhun sahihi yafaa. Ndio kama ile kwamba unajua kwamba mimi mtu baba yangu kazikwa na mtu fulani, na huyo mtu fulani we huridhiki naye, wajua sila zake, wajua tabia zake. Kwa unajua huyu baba yangu kila wakati ashituka tu kwa kuchezea, kwa kusikia rungu za mwenziwe, jamaa alikwenda mtoa, si ndio? Kwa lengo kama hilo ni sahihi kabisa, aweza mtoa. Kwa mfano akatoa mfano kaandufina min ghairi ghuslin, kama mtu kazikwa pasi na kukoshwa, tushapita hayo, waweza mfukua ukamtoa ukamhamisha pale. Au ila ghairi qibla, au amezikwa hakuelekezwa kibla. Au lihakin alqabri, au kwa sababu ya haki tu ya kaburi. Haki ya nini? Ya kaburi, kwamba lile kaburi si haki yake. Tumeona huko nyuma kwamba kaburi ni wakfu wa yule aliyezikwa pale. Sasa pengine wakfu ule una mwenyewe na yeye kaenda kupachikwa juu yake, si wa kwake pale. Sailun, au pengine sababu ni sailu, kuna mafuriko, kwamba pale alipozikwa ni sehemu kwamba huwa siku nyingine yani inatokezea mafuriko. Jamani, haya mambo ya saili kwetu sie kwetu ni mageni haya tupo, lakini kwa nchi za wenzetu hata hapo mbele ukenda haya, kuna baadhi ya maeneo yanatokea. Ukaja ukakaa pahala hakuna mvua, haijanyesha mvua, kwa kuta mumbu wa maji unakuja, imenyesha mkoa gani huko mvua eh? Lakini ni bonde fulani lapitisha maji saili. Sasa mtu akajua kwamba pale alipozikwa pale, pale bwana huwa panafikwa na siku za mvua pale, au panakuwa pana saili pale. Kwa hiyo pale ina maana kaburi itahamishwa, ile azaka akafukuka akarushwa huko juu. Tupo eh? Hizo ni sababu za kwenda kufukua ukamuondosha. Au na dawa, au ni sehemu ya maji inakuva maji, ni sababu za kumuondoa kumhamisha. Qala fil Minhaj, amesema katika kitabu Minhaj, wa nabshuhu ba'da dafnihi, na kumfukua maiti baada ya kuzikwa, linakli, kwa ajili ya kumhamisha, wa ghairihi, na mengineyo, haramun, ni haramu, illa li dharura. Akasema isipokuwa kuwe na dharura. Watu wa sheria wanajua nini dharura, wasema dharuratu tubihul mahdhurati. Kaandufina bila ghusli, akasema dharura zenyewe, kwa mfano amezikwa pasi na kukoshwa, au fi ardhin, au amezikwa katika shamba la mtu, au thaubaini maksubaini, au kazikwa kavalishwa nguo mbili ambazo za kuporwa, watu wamempora mtu huko wakamvalisha sanda hiyo mtu, au waka amalin, au ilidondoka mali mle, au dufina li ghairi alqibla, au alizikwa hakuelekezwa kibla. Kwa inda almalikia, kwa upande wa Kimaliki, ile kishafi wanasema haitakiwi kuhamisha, kusafirisha maiti jamani eh? Kwa Maliki anasema yajuzu nakluhu, yeye anasema inafaa bwana kumsafirisha maiti min makanin ila makanin akhar, kumtoa sehemu fulani kumpeleka pahala pengine, lakini kabla dafni, iwe kabla hajazikwa. Kabla dafni, yasema inafaa kufanya hivyo kabla hajazikwa, wa baadahu, na hata baada ya kuzikwa unaweza kwenda kumfukua ukampeleka kwengine, lakini li maslihatin, kwa ajili ya maslaha, kuwe kuna maslaha katika kufanya hivyo. Kama vipi? Akasema ka an yukhafa alaihi, kama kule kuhofiwa yule maiti, an yaghrikahu albahr. Kwa mfano watu wanahofu kwamba bahari itakuja kumgharikisha, pengine kazikwa karibu na bahari, na watu wajua pale bahari bana, siku za maji mengi pale bana, maji siku za wanaita sijui bamvua gani, sijui bamvua kubwa, sijui jamani, mtanisamee, sijui kama kuna bamvua kubwa au dogo babu, lakini kuna baadhi ya siku maji yani si yanakuwa yanapanda sana juu. Sasa watu wakajua kule maji yatafika alikozikwa, bahari itakuja muhamisha. Basi hizo sababu wanasema wanaweza kuhamishwa. Au yakulu sab'a, au pengine inaogopewa alipozikwa pale kuna wanyama wakali kina simba na wenzi wao na wambwa mamwitu, watamfukua watamla, atahamishwa, atasafirishwa. Au li ziyarati ahlihi la. Kwa Imam Maliki anasema hata kwa ile sababu ya kuzuriwa na watu wake yeye, Kwamba amekufa huko mfano mikoani huko, si ndio? Akizikwa huko sisi tutakuwa hatupati kufanya ziara ya kumtembelea maiti na kwenda kumwombea dua. Dua zafika hata huko, sawa eh? Lakini ile ziara itakuwa haipatikani huko mpaka mtu ende huko, itakuwa hawendi. Basi kwa upande wa Kimali akasema hapo itafaa kusafirishwa maiti. Ziarati ahlihi lahu au lidafnihi bainahum, au pengine ni kwa sababu tu ya kwamba huyu tunataka tumzike hapa kwenye wenzake. Tushapita huku nyuma kwamba hata Mtume sallam alipomzika ndugu yake Uthman ibn Mad'un akaeka jiwe, akasema naeka hili ili nipate nipajue, ili nije niwazike na wengine hapa. Na ikazungumzwa hikma yake ni nini, kwamba kupunguza shida ya wale wazuruji, kwamba mtu akienda kizuru kaburi ajua anakwenda sehemu moja wote hawapata pale, sio tena hapa alafu afunge ende kule alafu ende kule kuna mwingine mwingine sio a. Kwa ina maana ni katika ardhi shari, kwamba ikionekana kwamba akizikwa huko itakuwa sisi ziara kwetu itakuwa ni shida, tutakatumzike hapa karibu karibu na wenzake, ili kwa ajili ya kitu kama hicho. Asema kwa Imam Shafi, kwa Imam Malik hiyo si tatizo, inaweza kusafirishwa. Au rajaa barakatihi lilmakani. Hii sasa mtihani kidogo, lakini inawezekana ipo, inawezekana ipo hii jamani, eh? Tusome zaidi tu. Au kwa sababu ya baraka zake huyo maiti. Kuna maiti wengine wana baraka zao, tupo kwa mujibu wa hii Au kwa sababu ya baraka zake lilmakani. Hapana, makusudia sio baraka za maiti. Au rajaa barakatihi, au kutaraji kupata baraka, kubarikiwa lilmakani, kwa ajili ya ile sehemu, kwamba ile sehemu ni tukufu. Tumeona hapa kwa mfano kwamba mtu kufa Maka, kuzikwa Maka, kuzikwa Madina, tupo Baitul Maqdis, pengine kafa karibu karibu na miji kama hiyo, basi anaweza kusafirishwa kupelekwa kwa ajili ya kupata baraka ya ile makani ya ile sehemu. Jamani, tupo almankulu, ile sehemu ambayo anasafirishwa kupelekwa pale, kwamba kuna baraka wana haudhalika na mfano hayo. Kwa hiyo fanaklu hina idhin, anasema kusafirishwa katika wakati huo jaizun, itafaa, lakini ma lam tuntahaku hurmatul mayiti, kutafaa kwa sharti pasivunjwe heshima ya maiti. Ma lam tuntahaku, madhal haitavunjika hurmatul mayiti, ule utukufu, nasema hurma ile heshima ya maiti haitavunjwa. Kivipi? Pengine bin finjarihi, pengine kwa ajili ya kunyambuka, kwamba hili mpaka tukimpeleka huko atafika keshafanyaje, keshanyambuka, hapo haitofaa. Tupo jamani? Au taghayurihi, au kuharibika, au kasri azmihi, au pengine atavunjika kiungo fulani. Ikiwa hivyo sasa itakuwa inavunja hurmati yake, heshima yake, haitofaa kusafirisha. Hiyo ni kimalikia. Wa inda al-ahnafi, kwa upande wa kihanafi, yukrahu naqlu, wao wanasema kwao ni makruh kusafirisha min baladin ila baladi, kutoka mji huu kwenda mwingine. Wanaungana Imam Shafi na Washafiia. Wayustahabu, anasema wao inapendezesha an yudfana kullun fi maqbarati albaladi, kila mmoja azikwe kwenye makaburi ya huo mji aliyofia, sio kusafirisha. Kwamba wewe umekufa Dar es Salaam, Dar es Salaam watu wazikana Kisutu mfano, sio utakwenda zikwa Kisutu. Au umekufa sijui kule Mwananyamala, si Kinondoni. Yani makaburi ya ule mji, sio kwenda usafirishwa, uzikwe kwenye makaburi ya ule mji uliofia, si kusafirishwa. Hao ni Hanafia. Allati mata biha, kwenye ule mji ambao yekafia pale, makaburi pale watu wazikana wapi, ndio akazikwe, sio kusafirishwa. Wala baasa, lakini wakasema hakuna ubaya, hakuna dhambi, binaklihi, kumsafirisha maiti kabla dafni, kabla hajazikwa, nahau mailin au mailain, kumsafirisha masafa mfano wa maili moja au maili mbili. Hiyo asema inafaa, si tatizo. Safari ya maili moja mpaka maili ngapi? Maili mbili.
Hiyo akasema si makruh, la yukrahu, kiasi ya maili au mailaini. Kwa nini? Lianna almasafata ila almaqabiri, kwa sababu masafa kwenda makaburini aghlabia kad tablughu hadha, huwa yanafikia masafa haya, tablughu hadha almiqdar. Anasema kikawaida inakuwa inafikia kiwango hichi. Kwani hata petu hapa kutoka mpaka tunazikana mpaka Kwerekwe maili moja haifiki. Msiseme kaini hivyo hivyo, sawa eh? Maili moja anasema kwa sababu asilimia kubwa ya makaburi kawaida huwa yako kwenye masafa haya. Mara nyingi utakuta pengine mtu anapozikana pengine kuna masafa maili moja au maili mbili. Kwa hiyo kusafirisha kupitia masafa kama haya sema sio tatizo, kuizidi hapo ni shida sasa. Wa yahrumu naklu ba'da dafni, lakini wasema kwa Kihanafi ni haramu kumuhamisha maiti baada ya kushazikwa, illa liudhurin, ila kuwe na udhuru kama takaddama, kama ilivyotangulia kusema. Walau mata ibnu limraatin, kama atakufa mtoto wa mwanamke, wadufina fi ghairi baladiha, halafu maiti yule akazikwa kinyume na mji wa yule mama, wahiya ghaibatun, na yule mama alikuwa hayupo, walam tasbir, na akawa hawezi kuvumilia lile, au walam tusbar, hakuweza kusubiriwa, wa aradat nakluhu, sasa mama alipokuja akataka kumuhamisha, la tujabu ila dhalika, hatokubaliwa katika hilo. Ni hivi, yani kuna mtoto kafa, mama yake alikuwa hayupo na ikawa kusubiriwa yeye sheria hairuhusu, yuko mbali. Kwa mfano alipokuja, mie bwana mtoto wangu nataka nkamzike kule kule karibu na mie, si ndio? Kwa hiyo akafukuliwe, hatojibiwa, hatokubaliwa katika hilo. Haya, huo ni msimamo wa Kihanafi. Tumeona Kishafii wanasema wao hatakiwi kusafirishwa. Kimaliki wanaona wao kwamba inafaa kukitokea sababu. Kihanafia nao wanakataa kusafirisha ila kuwe na sababu za msingi. Wakalat alhanabila, sasa wakihambalia wanasemaje? Watu wa Hambali wanasema yustahabu dafnu shahidi haithu kutiba, inasuniwa kuzikwa shahidi pale pale alipouawa. Kala Ahmad, amesema Imam Ahmad, amma alqatla, ama waliouawa, fa ala hadithi Jabir, kwa mujibu wa hadithi ya Jabir, anna nabiya sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba Mtume rehma na amani ukasema, idfinu alqatla, waueni marehemu waliouawa, fi masariihim, katika sehemu zao walizoangukia, kwa maana walipokufia. Warawa Ibn Maja, na akapokea hadithi Ibn Maja, anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume rehma na amani yake, amara, alitoa amri bikatla Uhudi, kwa wale waliouawa vita vya Uhudi, an yarudu ila masarihi, warejeshwe kule kule walikofia wakazikwa, maana wengine walikushabeba watu wao. Fa amma ghairuhum, ama wasiokuwa shahidi, fala yunkalu almayit, hasafirishwi maiti min baladin ila baladi, kutoka mji huu kupelekwa mwingine, akhar mji mwingine, illa li gharadhin sahihi, kuwe na sababu ambayo ni sahihi. Na watu shekhe wanapoteza magharama. Utasikia wengine mtu maiti anabidi akodi gari kutoka mkoa hadi mkoa, pengine malaki kadhaa kama si milioni, lakini ndio wenyewe wana mambo ya kusafirisha na gharadhi sahihi. Wa hadha madhhabu al-Auza'i, na huu pia ndiyo mwenendo wa Imam Auza'i kwamba kusafirisha haitakiwi ila kuwe na gharadhi sahihi. Wa Ibn al-Mundhir, na Ibn al-Mundhir qala Abdullah bin Malika, amesema Abdullah bin Malika, tufiya Abdurrahman bin Abi Bakar, alifishwa huyu Abdurrahman bin Abi Bakari bil Habasha, alifia Habeshi. Fahumila ila Makka, akabebwa akenda akapelekwa Maka. Fadufina, akazikwa kule Maka. Falamma qadimat Aisha, alipokuja Aisha, atat qabrahu, akenda kwenye lile kaburi la bibi yake. Thumma qalat, kisha akasema hivi, wallahi, na apa na Allah, Lau hadhartuki, lau ningekuwepo ulipozikwa, madufinta, usingezikwa, illa haithu mutta, isipokuwa ungezikwa kule kule ulikofia, lakini ndio sikuwepo na kuja ushazikwa. Tupo eh? Mama Aisha anasema ndugu yake asema ningekuwepo mimi ulikokufa huko Habashi, usingezikwa, ila ungezikwa huko huko ulikofia. Walau shahidtuka, akasema na lau ningekuwepo mimi huko huko ulikofea, mazurtuka, nisinge hata kukutembelea, singekuzuru, kwa sababu Habeshi na kutoka Maka kwenda Habeshi kwa yeye mwanamke kwenda kuzuru kaburi ingekuwa shida. Lakini hata kama ningekosa kukuzuru, lakini ungezikwa huko huko. Tupo jamani eh? Kwa nini? Lianna dhalika, kwa sababu kufanya hivyo, yani kuzikwa kule alikofia, akhafu limaunatihi, ndiyo sehemu ambayo akhafu limaunatihi, ambayo inaleta takhfifu ya matumizi ya mazishi, gharama zinapungua, kazikwa kule kule. Lakini pia wa aslama lahu min at-taghayyuri, na pia kuzikwa kule ni jambo ambalo liko salama zaidi yeye kutokuharibika, mpaka kusafirishwa na usafiri wa zama hizo twajua wenyewe, kusingetumia gharama zote hizo. Fa amma in kana fihi gharadun sahihu, ama ikiwa kuna lengo sahihi, ajaza, itajuzu kusafirishwa maiti. Kala Ahmad, Ahmad amesema ma a'lam, asema mie simfahamu mwana wa chuoni yoyote, binakli rajuli, kumsafirisha mtu ya mtu aliyekufa, fi baladin, kutoka mji fulani, ila baladin ukhra, yeye anasema kumpeleka mji mwingine, yeye asema basa, mimi sijaona ubaya. Ahmad huyo tuwa kauli nyingi. Wasuila Zuhri, na akaulizwa bwana Zuhri an dhalika, kuhusiana hilo vipi? Fakala, akasema kad humila Saadu bin Abi Waqas, alichukuliwa Saad bin Abi Waqas wa Saidu bin Zaidi na Saidu bin Zaidi min al-aqiqi, walitolewa Akiki walikofia, ila al-Madina, kuja kwa Madina, kuonyesha kwamba vipi, waonaona kwamba bwana hakuna tatizo. Wallahu a'lam. Inshallah tuwekeni hapo, tutakuja kuondoka taazia. Kama kuna maswali tuulize. Naam. Naam.
Kwa nyuma ulipita kwamba ikiwa mfano maiti kafariki na kwa usia kwamba mtoto wake pia kamrithi, kwamba hutochukuliwa usia wake maadamu kwamba yule mtoto anafaa kurithi. Je, kwa mtoto ambaye hafai, maana yake hana urithi, kwa mfano labda ni mtoto wa nje ya ndoa, anafaa kwenda kumzika, anafaa kwenda kumzika yule?
Unajua sijui kama itakuwa nimekufahamu au sivyo. Masuala ya mazishi tulipita, nakumbuka huko nyuma, ambao watu wengi sana maskini hawalijui hili. Tunakwenda kimazoea, hatuendi kisheria. Tulipita hapa kwamba kuzika kuna daraja. Nani aliyekuwa na haki ya kumzika marehemu, si ndio? Swali lako liko hivyo, ndivyo lilivyo eh? Waliokuwa na haki ya kuzika ni yule walii. Tupo? Ni nani? Walii. Na ili mtu awe walii lazima awe na sifa, anaitwa nani? Asaba, ndo walii. Hawezi kuwa walii kama si asaba. Tupo eh?
Kwa hiyo mtoto wa nje ya ndoa tupo eh? Mtoto wa nje ya ndoa pia naye kwa mama yake, si ndio? Wanasema kitanda hakizai haramu. Yule anamrithi mama yake pia. Tuko pamoja? Bado unatikisa kichwa tu. Mtoto wa nje ya ndoa kwa mama yake si haramu, anamrithi kama kawaida. Kumrithi nani? Mama yake, kwa sababu wanasema kitanda hakizai nini? Haramu. Kwa hiyo ni walii na yeye kwa mama yake. Tupo eh? Na atakuwa ni asaba kama ni wa kiume. Tuko pamoja? Ili awe walii lazima awe nani jamani? Asaba. Hapa tukamate vizuri, yani tunakwenda kimazoea, mara nyingi tunakwenda kimazoea. Na huo uasaba una daraja au una pande vile vile. Una daraja na una pande. Pande nne. Kuna jihatil ubuwa, jihatil bunuwa, jihatil ukhuwa, jihatil umuma. Hawa wote ni mawalii kwa sababu ni maasaba. Upande wa baba, baba ni walii kwa mwanawe au kwa wanawe, tupo eh? Lakini pia ni nani? Ni asaba. Ndio maana akawa walii mpaka akapata uasaba. Kuna upande wa watoto wa marehemu. Watoto wa marehemu na wao ni nani? Ni mawalii. Ya ile watu hawalijui, wajua tu, wajua walii kweli, kwa sababu ni asaba na yeye mtoto. Kuna upande wa kaka wa marehemu, makaka nao ni nani? Ni maasaba. Na kuna maami ni maasaba. Tunaelewana eh? Kwa maana hao wote tunasema ni nani? Ni mawalii kwa lugha nyingine, kwa sababu ni maasaba na ni mawalii. Lakini huu uasaba huu, tuko pamoja eh? Kuna wakati mtu anawezekana akawa ni asaba, kuna wakati akakosa uasaba. Nitakupeni hapa kichwa, nitakugongeni. Kwa mfano, baba si asaba kwa mwanawe, tupo eh? Je, huyo mwanawe akiwa na mtoto wa kiume, baba anakuwa asaba? Anakuwa sababu furudhi baba. Na asaba anakuwa nani? Mtoto wa marehemu eh? Lakini baba atang'ang'ana, mie ndo wali. Wewe si wali kwa hapa. Kwa sababu hapa wewe ni ashabu gani? Furudhi. Lakini yako hiyo madhehebu inachukulia hivyo. Lakini wote wanakubaliana kwamba mtu ili awe wali lazima awe nani? Asaba. Si tofahamiana? Na ndiyo maana akiwepo baba, tupo eh? Kwani ndugu wa marehemu wanakuja kumrithi ndugu yao? Hawamrithi eh? Kwa sababu gani? Ni maasaba, lakini yupo asaba aliye karibu zaidi, mwenye nguvu zaidi kuliko nani? Kuliko wao. Ina maana baba mtu ndo anakava. Tupo? Kwani marehemu akiwa na mtoto wake wa kiume, makaka wale wa marehemu si wanakuwa wapo? Si maasaba? Tupo eh? Na ni mawali eh? Wanakuja kumrithi huyu ndugu yao. Kwani wasimrithi? Nao ni maasaba na ni mawali, kwa sababu ni maasaba, lakini uasaba wao uko wapi? Uko mbali, yuko asaba aliye karibu zaidi kuliko wao. Kwa maana akiwepo huyu, yule hawezi kuwa asaba wa kuweza kuchukua. Atachukua asaba wa nani? Wa karibu. Hivyo hivyo na mazishi, tunakwenda tu kwa kutukuzana tu, tunavyosema kupeana heshima, lakini kumbe twapeana heshima, kumbe twavunja sheria. Yaani kuna mtoto wa marehemu wa kiume, halafu hapa kuna kaka wa marehemu, si ndio? Ambaye ataitwa nani huyu mtoto? Atamwita ami yake, si ndio? Ami atajipiga kifua, ami, atataka asima yeye ndio mwenye nguvu ya kusema. Sio kweli. We mtu mzima tu wa kumpa ushauri tu huyu mtoto, tupo eh? Lakini mtoto wake wa kiume ndiye mwenye nguvu kuliko wewe. Na ndiyo maana ukitaka kujua wewe huna nguvu, wewe humrithi. Nani akuzuia kurithi huyu? Huyu mtoto wa kiume. Kuonyesha kwamba we ni asaba, huyu ni asaba namba moja kuliko wewe. Tupo eh? Kwa hiyo mazishi ndio shekhe.
Haitowezekana kwamba eti pale apite ami aseme mie ndio nafanya, ambao ndo kaka wa nani wa marehemu kuliko nani mtoto wake. Lakini kimazoea ndio twafanya hivyo, twapeana, utaonekana huna heshima, wampa mtu heshima, kumbe wavunja nini? Vunja sheria. Sheikh, umenifahamu kidogo? Haya. Basi kama umenifahamu ndo nimekujibu.
Lakini alafu pia mwalimu, kwa mama yake huyu sawa, ikiwa sasa huku kwa upande wa kiume,
Na nani?
kwa mama yake inawezekana
Nani huyo mtoto wa nje ya ndoa? Ndio kwa mama yake, watakaoza upande mwingine. Huyu hana upande mwingine huyu. Watakaoza kwa baba yake, au sio? Huyu hana upande wa baba huyu. Kwa hiyo usije ukaniuliza sasa huyu mtoto anajua huko kwa baba yake. Huyu ndio hana baba. Huyu ana upande
akuhudhuria tu yale maziko yale.
kuhudhuria kwenye maziko shekhe, hata jirani unataka kuhudhuria. Tupo eh? Hata rafiki tu kafa unafaa kuhudhuria. Tunaelewana eh? Tunachozungumza ile haki ya kusimamia. Tupo eh? Huko ubabani kwake, hata kama ndio yuko baba yake, kana yule ndio aliyoitia mimba ile, si ndio? Yule hana hizo daraja, hana hizo nguvu kusimamia, kwa sababu yule hamrithi. Tupo eh? Manake si saba, si wali kwake. Kwa kama si wali, si hana nguvu ya kusema bwana babangu utaka nimswalie.
Mwalimu, kitokea kesi kidogo katika masuala ya urithi, ilitokea kwamba yule mtoto yeye ndo mkubwa, lakini kazaliwa nje ndoa.
Nje ya ndoa. Lakini ndo mkubwa.
Sasa wengine wanafuata hawa ni wadogo wadogo. Sasa yule anataka nguvu, yaani nguvu yake yote anaielekezea kwa yule na yeye apate ile mali ya urithi, na wale wadogo wao uwezo wao kumpinga unakuwa ni mdogo, lakini wao wenyewe hawataki yule hata chochote wampe ile, isipokuwa tu kuna wengine baadhi yao wanamuunga mkono, japo wampe japo kidogo yule wa nje. Je, hili nalo pia inawezekana hili kufanyika?
Naam, yani ilivyo mtoto wa nje ya ndoa, tupo eh? Ni basi tu, lakini hata yule baba yule ambaye ndiyo si baba yake tunasema eh? Kwa sababu yeye kamdhulumu yule mtoto. Tupo eh? Alipaswa yeye kabla hajafa yule baba ambaye si baba kweli, tupo eh? Basi ausie au ampe kabisa kabla hajafa, jamani, kitu hichi mimi nampa mtoto fulani, na sio urithi, anamgaia kwa sababu kamharibia maisha yake, kamdhulumu. Ndio inavyotakiwa, sababu yeye ndio alomharibia. Sasa ikiwa yule baba hakufanya, wale watoto wanatakiwa wafanye hivyo, si vibaya, wamgaie, si wa kumpa urithi, wamgaie, lakini wakubaliane kwamba tunajua huyu bwana huyu kwa sababu hana pa kwenda ndo nini kazulumiwa, basi tukateni kiasi tumpe. Wakifanya hivyo wanafanya vizuri tu, lakini haitoambiwa kafanyaje karithi, sio urithi, kwenye urithi hayumo. Sasa wewe unasema bwana hapati shilingi, sasa unakuwa nini ule unasema ubakhili huo, shuha hiyo tena ya ukorofi tena. Pamoja na wote na ni kaka yenu, si mmezaliwa pengine mama mmoja bwana, au sio? Lakini ndio yeye kadhulumiwa na yeye siye mwenye hilo kosa. Kwa hiyo kumgaia ndo Allah amesema wakihudhuria ulil qurba kismatul qurba farzuquhu. Sawa, wakihudhuria kwenye urithi wanapogawana tu watu wa karibu, waruzukuni, yani wagaieni chochote kama kipo, hakipo tena basi watafuta makao waondoke. Wallahu a'lam. Naam,
Ukitokezea kwenye kaburi tulisahau kitu, tukishafukua tukakikuta hakuna kitu, maiti tunairejesha vile vile.
sija kufahamu shehe.
Yaani itokezee tumesahau,
Kwenye kaburi. Aha.
si ikiwa muda mrefu au vyovyote, tukishaiengua maiti katika mwana ndani tumesahau kitu, tukishamaliza alafu tuirejesha vile vile kwenye katika kaburi hilo hilo.
Swali liko hivi, nimesahau pesa yangu imeingia mimi, nishaitoa pesa yangu. Je, yule maiti tamrejesha kama mwanzo baada
Aha, ndo maana yake ati sio ukatoa pesa yako alafu uliache shimo umelifukua.
Pale katika mwanandani, yani tukishaenda tukishaengua, tushatoa kile kitu chetu, twairejesha pale pale, si lazima tufumbua vile vile.
Pale pale, si bwana ndani upo, mnachimbua vizuri tu. Tupo, mnachimbua vizuri. Na kama mfano mwanadamu ameharibika, kuna uwezekano wa kuchimbua sehemu mule mule, ukachimbua utaratibu mwingine, alimradi azikwe mle mle.
Na si lazima idadi iwe na idadi ya watu fulani.
Udadi wa kuchimbua
Iko katika kuiondoa ile maiti.
kuiondoa maiti. Ikiwa hata peke yako waweza, basi nenda kachimbue wewe peke yako, waweza kuchimbua shimo mpaka mwisho. Una kuchimbua peke yako, kishakuwa waweza kuchimbua na kutoa, alafu ukamfukia, ukamrejesha, waweza, hata hakuna shida ya kutafuta wengine. Inaweza kama huwezi utabidi utafute msaada. Alimradi kusipatikane nini tumesoma hapa, kusipatikane muthna, udhalilishaji. Ukasema peke yangu naweza, ukaenda pale kaza maana kumburuza buruza tu ukimbiringisha, isiwe hivyo. Au pengine kufukia yenyewe baada ya kuchimbua, kushachimbua, kushatoa chako, sasa kushachoka, kwa sababu nitakuja fukia kesho. Itakuwa ni kudhalilisha hiyo sasa. Yaani kusiwe na muthna tu basi, wallahu a'lam.
Hiyo nyingine, ikiwa kwa wenzetu wa Kristo, yani imesemekana kaburi nalo la Kristo mnazo mali fulani kama mali, lakini wenyewe walilinda wakaondoka wenyewe, wewe ukachukua alafu ukatoa
Ili swali tushalisoma, lakini hapa siwezi kulitolea fatwa maana lina hatari kwangu hili. Au jamani mwasemaje? Tushalisoma hapa sasa, si hukuwepo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema hili kaburi la Abu Rughal, mwakumbuka tumesoma. Na huyu bwana alizikwa na dhahabu. Dalili yake sema mkichimbua makuta fabtadaruhu, watu wakafanyaje? Sijasema mkachimbue makaburi ya watu, simo. Tupo eh?
lakini upo katika makosa.
Shekhe. Hapo tena jiongeze, wanasema vijana wenyewe mnasema jiongezeni. Tupo eh? Mimi hapo sisemi kwamba bwana inafaa kwenda kuchimbua makaburi ya watu, maana wazikana nazo wale jamaa sasa nyingine. Ikawa sasa watu waenda wakifukua kosa nani? Kuna shehe katoa fatwa miezimo. Sijasema hivyo. Wallahu a'lam. Bismillah. Naam.
Je, kwa mfano mtoto kidogo alikosa na babake au mamake, baba au mama katika hawa akasema kwamba mimi nikifa hata kuja kunikosha usije, lakini alisema ile kauli watu hapo wanamsikia, lakini baadaye yule mtoto akarekebisha pengine tabia yake. Sasa wakati isharekebisha tabia yake, pengine mama wake usharudi. Sasa hii kauli hakuna tena ambayo alisikia, hakurekebisha tena ile kauli yake. Sasa hapa siku akifa huyu mtoto, pengine watu waliomsikia wakamzuia, vipi amana kwa?
Hakuna haki ya kumzuia, tushasema hapa kuna haki mtu hatakiwi kunyimwa. Tupo eh? Hata maiti akihusia, tumesema jamani, si kwamba kila usia unafanyaje? Maana kesi suala kuja kwani si mwanawe. Tupo eh? Ikiwa katika matendo aliyofanya kumfanyia mama yake kwamba ni matendo ambayo yanamtoa kwenye utoto wake. Maana mfano kwamba ni karitadi. Tupo eh? Sawa. Lakini madhali bado ni mtoto wake, hajafanya yale ya kuzuia yeye kuwa nani? Kuwa ni wali. Yani hajatolewa kuwa ni wali kwa mzazi wake. Kiasi ambacho kwamba huyu mtu akimaliza pale kwenye urithi ni hatakuwa vipi? Yumo, wamzuiaje? Sasa kama mwache Mungu mwenyewe amzuie. Mwache Mungu mwenyewe amzuie. Kuna wengine Mungu mwenyewe huwazuia. Na kwamba mtu kamkera mzazi wake anamwambia wewe mie hunikoshi, na hamkoshi kweli. Maana yake hajasikia tukeshazikwa, lakini sio kwa kutolewa kichwa chumba. Tayari eh? Na hiyo yanatokea. Kuna watu Mwenyezi Mungu kawajalia wana hiyo midomo. Kwambia wewe utakuja liona tuta langu, na kweli hata kama ulikuwa wakaa hapo darajani naye kafa hapo. Tupo eh? Hupati habari wewe, au utaka kupata habari waweza subiri daladala wewe ikakuta wewe ukipata daladala ukifika kashafu kwenda ona tuta kweli. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo haya ni Mwenyezi Mungu mwenyewe kafanyaje? Kamzuia. Usimzuie mtu na haki yake. Wallahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa 'allimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin.